Abdalla na Lulu Hassan.
Na mtazamaji, wanasema haba na haba timamu, ongeza tano ni saba. Baada ya mwaka kutimu utaujaza mkoba, uwe mtu maashumu kwa yako nyingi ya akiba, manake daima haba na haba hujaza kibaba. Ndio maana maripota wetu kila mmoja anakwenda mbio, wahariri kila mmoja anatekeleza wajibu wake ili tukupe taarifa ambazo zinakidhi mwonjo wao. Karibu, na kama unavyojua kila siku ya Jumamosi lazima tuangazie swala la maadili, hususan katika masuala yanayofungamana na ndoa. Juma lililopita tuliangalia, je, ni mafunzo gani ambayo wanawake wanafunzwa kabla kuingia kwenye ndoa? Na katika siku ya leo tunageuza sarafu upande ule wa pili. Je, wanaume hufunzwa nini kabla ya kuingia kwenye ndoa? Je, wanaume wanafundishwa nini kabla ya kuingia kwenye ndoa? Na je, yale ambao wanafundishwa yana umuhimu ama yana umuhimu yatupiliwe mbali? Mtazamaji, una fursa ya kuweza kuchangia kwa nambari ya ujumbe mfupi ambao ni 22422 ama nenda katika mtandao wa X, hashtag yetu Nipashe Weekend.
Nyumbani imeshindikana. So hadi nilikuwa nimeanza kutafuta tafuta kazi huku nje, kubebeana maji, kuokota okota chupa, kwenda kuuza.
Wanafunzi zaidi wahangaika nyumbani kwa kukosa fedha za kujiunga na sekondari ya juu licha ya hakikisho la serikali.
Yangu akaniambia sawa, wewe unajiandikia jina, kila kitu wewe unajiandikia. Nikaandika tu, akaniambia lakini kesho yako itakuwa vizuri. Nikaandika nikamaliza. Wengine wanapewa yenye majina, mimi yangu tu hata haina jina.
Hatima ya mwanafunzi anayefaa kujiunga na gredi ya 10 mashakani, ikibainika kuwa aliyadaiwa na kufanya mtihani feki wa KJSEA huko Nyamira. Wakenya 10 na raia watatu wa Uganda na Tanzania waorodheshwa kama wafadhili wa ugaidi, kituo cha kuripoti fedha kikitaka mali yao ufungwe.
We will not hesitate to use the firearm. Mutachimba makaburi hapa Mombasa mkicheza.
Watu watano wanaohusishwa na magenge ya wahalifu Mombasa wakamatwa, wakazi wa Kikuyu wakitaabishwa na wahalifu. Na mtazamaji, karibu. Mwenzangu ni Yula Nzala ambaye yuko tayari kwa taarifa hizi kwa ishara. Mtazamaji, wiki mbili zilizopita Rais William Ruto aliamuru wanafunzi wote wa gredi ya 10 ambao hawakuwa wameripoti shuleni kufika shuleni mara moja, iwe hawana karo, sare za shule au mahitaji mengine. Akitoa agizo hilo, rais aliwahakikishia wazazi na wanafunzi kuwa serikali ingegharamia malipo yoyote. Hata hivyo, wazazi na wanafunzi kutoka baadhi ya mitaa jijini Nairobi waliofuata agizo hilo wanaelezea kuwa walimu wakuu shuleni walidinda kuwapa nafasi, huku wakisema serikali haikutoa hela za kufadhili ahadi hiyo.
Kwa wiki kadhaa, watoto hawa wamekuwa wakiwaona wenzao wakielekea shuleni kwa muhula wa kwanza na wao wakisalia nyumbani. Kila kukicha, matumaini yao ya kujiunga na gredi ya 10 yanazidi kudidimia, kwani wazazi hawana namna. Rais alipotoa agizo kuwa wanafunzi wote wapelekwe shuleni, ilikuwa ni habari njema kwa Helen Mumo kutoka mtaa wa Mukuru. Babake amekuwa akiugua maradhi ya figo na hana uwezo wa kufanya kazi, lakini walipofika shuleni mambo yaligeuka kuwa kangaja.
Karatasi tukapeleka ile shule alituambia tumpeleke, tukapewa list ya ile vitu yote inatakikana. Hiyo karatasi iko hapa. Akamwambia hiyo vitu kama haiko hawatakubali.
Tukienda shuleni bila fees, nikakuwa disappointed, nikasema tu acha ningojee tu Mungu siku yenye atatengeneza tu njia nirudi shule.
Mtaa huu wa Mukuru umejaa wengi kama Helen, wanafunzi wa gredi ya 10 ambao wamekwama nyumbani, hawana namna ya kujiunga na shule walizoitwa, kwani ahadi ya rais kuwa serikali ingesimamia gharama zote ilikuwa ni maneno tu bila uhalisia shuleni. Ramsey Carlos pia alifika shuleni lakini akafukuzwa na mwalimu mkuu. Sasa amekata matumaini ya kwenda shuleni na ameanza kufanya vibarua mtaani.
Shule nimeenda ikashindikana, nyumbani imeshindikana. So hadi nilikuwa nimeanza kutafuta tafuta kazi huku nje, kubebeana maji, kuokota okota chupa, kwenda kuuza na ni hayo tu.
So tukaenda Kisikioni, nikachukua hiyo letter.
Nikaambiwa mtoto hawezi ingia shule bila pesa.
Wanafunzi hawa wote na wazazi wao sasa wanamtaka Rais William Ruto kutimiza agizo lake kikamilifu, kwani walimu wakuu wamekaidi amri hiyo, huku wakidai kuwa lazima wanafunzi wote wanunue bidhaa muhimu za kutumika shuleni pamoja na sare zote na kulipa karo inayotakikana. Dennis Mutuku mwenye umri wa miaka 15 na aliyepata alama 60 na kuitwa shule ya wavulana ya Mumbuni Boys angali na matumaini kwamba ndoto yake ya kujiunga na gredi ya 10 bado itatimia licha ya kuwa bado hajaenda shuleni.
After president kusema turudi shule, tulienda mimi na mama, tukaambiwa mtu kuingia lazima akuwe na school fees. Tukarudishwa. Nikaambia mama akitafuta shule zenye ziko hapa karibu hatutasaidika juu mimi nataka kufanya STEM pathway because in future I want to be a software engineering.
Regina Mulewa pia alifuzu na alama 57 na kuitwa katika shule ya wasichana ya ABC Mukaa Girls. Yeye pia alipelekwa shuleni na kufukuzwa. Kwenye mtaa wa Makadara jijini Nairobi, Glenn Mosoti pia anapitia yale yale. Alipata alama 56 na kuteuliwa kujiunga na shule ya upili ya Kirogo huko Murang'a.
After tumefika, kuna mwenye alikuwa anatu admit, so hakuwa. So tukamuongoja juu tulikuwa tumefika huko mapema, but after kukuja akaanza kuleta complaints zake, haiwezekani, urudi tu na venye umekuja.
Alisema hata kama serikali imesema tuende, sasa mtu ukienda huko utakula nini? Sasa akatuambiaje turudi mpaka tupate hizo beddings na pesa.
Nyuso zao zimejawa na uchovu unaoashiria mzigo mzito wa ndoto zao ambazo kwa sasa hawajui iwapo zitatimia. Kwa upande wao, walimu wakuu wanadai kuwa serikali imedinda kuwapa mgao wa ziada kusimamia gharama ya wanafunzi kama hawa, huku wakisema kuwa tamko la rais limewaacha pabaya, kwani hawana uwezo wa kuwamudu wanafunzi wote wasio na uwezo wa kulipa karo. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, hebu tafakari haya kwamba umefanya mtihani wa gredi ya 9 KJSEA kisha ukasalia kusubiri matokeo ambayo hadi sasa hayajatolewa kwa sababu hata hukufanya mtihani unaodhania kuwa ulifanya. Ilikuwa ni hadaa tu ya usimamizi wa shule na maafisa wa elimu wa kaunti. Hii ndio hali ambayo imejipata ama amejipata kwayo msichana mmoja huko Nyamira ambaye alifanya mtihani feki wa KJSEA na sasa yuko kwenye njia panda akikosa kuteuliwa kwa shule ya sekondari ya juu kwa sababu hana matokeo ya gredi ya 9. Brenda Wanga alikutana naye na anatuhadithia kisa hiki cha kutamausha.
Sylvia Nyaboke Mokua anajiandaa kujiunga na gredi ya 10. Karo ya sekondari ya juu iko tayari, bidhaa zake za matumizi ziko shwari na vifaa vya masomo vimenunuliwa na kupakiwa vyema. Ila kilichosalia ni shule anayoenda na matokeo yake ya mtihani. Masaibu ya Sylvia yalianza mwezi Oktoba mwaka jana wakati wa tathmini ya KJSEA. Alijiwasilisha katika shule ya sekondari msingi ya Nyankono DEB tayari kwa mtihani ambao ungemfanikisha kujiunga na sekondari ya juu.
Nilipofika siku ya mtihani, mwalimu akakuja akasema, hebu jitayarisheni, mtihani imefika sasa, unaweza kukaa, mtihani sasa imefika. So akaanza kuita wengine majina, waita akamaliza. Mimi yangu sikuitwa. Nikashinda kwa niko nini? Akaniambia tu wewe nyamaza tu. Hiyo ni teacher ananiambia.
Alielezwa asubiri kwani mtihani wake ulikuwa umechelewa kufika, na hatimaye akapewa nakala zilizochapishwa na mtihani, wala sio mtihani halisi ambao nakala zake zina majina ya watahiniwa pamoja na nambari yao ya usajili na picha.
Yangu akaniambia sawa, wewe unajiandikia jina, kila kitu wewe unajiandikia. Nikaandika tu, akaniambia lakini kesho yako itakuwa vizuri. Nikaandika nikamaliza. Wengine wanapewa yenye majina, mimi yangu tu hata haina jina, hata haina shule, hata haina, nikashinda.
Mwalimu aliniambia hiyo ni kitu kidogo, hata singetaka kukuambia sababu niliona hiyo ni kitu rahisi sana.
Ila matokeo yalipotangazwa mambo yakaharibika zaidi.
Lakini ilipofika wakati wa shule ulikuwa na check online.
Ukitafuta wewe inakwambia does not exist, does not exist.
Usimamizi wa shule ya sekondari msingi ya Nyankono DEB na afisa wa elimu wa kaunti ya Nyamira hata hivyo wanaarifiwa kumtafutia Sylvia shule, ila wazazi na mwanafunzi wana kiwewe. Runinga ya Citizen walimsaka mkuu wa shule ya sekondari msingi ya Nyankono DEB Charles Ombui na mkurugenzi wa elimu ya Nyamira Joshua Kaga kutafuta maelezo kuhusu hatma ya Sylvia.
The child already shule imekuwa identified. The Minister of Education wametuma mtoto shule, mzazi anapewa barua hivi leo tunaongea, the child is supposed to report school on Monday. So hiyo kitu haiko.
So amepata results zenye anaripoti nazo?
Everything is sorted out.
Amepata results?
It is sorted out, sir.
Inabidi umuelezee aelewe kuna shida ya results zake hazikutoka wakati wengine walikuwa wanapata zao. Na hawezi kulazimisha serikali itoe results mara moja. Hawezi kalazimisha shule. Sisi ni kumsaidia, tunamsaidia aende shule. Aendelee na masomo kama wengine wanavyofanya. Lakini akifika anataka kukaa nyumbani, ni shauri yake, masomo ni yake.
Mustakabali wa Sylvia sasa unayumba. Mfumo wa CBE huzingatia tathmini za mwanafunzi katika kila gredi hadi kuelekea vyuoni. Mwanafunzi hutathminiwa mara kadhaa na kufanya mtihani wa kitaifa akikamilisha gredi ya 3, kisha tathmini nyingine ya kitaifa ya KPSEA inafanyika baada ya gredi ya 6 na hatimaye kufanya KJSEA baada ya gredi ya 9 ili kujiunga na sekondari ya juu. Baada ya kukamilisha gredi ya 12, wanafunzi watafanya tathmini nyingine ili kujiunga na vyuo.
Lakini kutokea hiyo siku haijawahi toka. Sasa mimi nashindwa nitaenda lini shule? Mimi tu nilikuwa naomba tu Mheshimiwa Julius Ogamba nisaidie mtihani yangu itoke, hata mimi niende shule so that niweze kufulfill my dreams.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na siku moja tu baada ya runinga ya Citizen kuangazia taarifa kuhusu visa vya uhalifu baadhi ya maeneo nchini, waathiriwa zaidi wamejitokeza na kuelezea masaibu yao mikononi mwa wahalifu waliojihami kwa silaha hatari. Watu 7 wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na genge la watu 6 katika duka la kuuzia mvinyo katika barabara ya Muhuri, Kiambu wiki jana. Kulingana na waathiriwa, wahalifu waliojihami kwa bastola walibeba mmoja wao na kumtupa katika mtaa wa Juja alikookolewa na maafisa wa polisi wa Kikuyu saa 3 baadaye. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Jumanne wiki jana katika barabara ya Muhuri karibu na mtaa wa 87, kanda hii ya CCTV inamnasa jamaa huyu akigonga mlango wa duka hili la kuuzia mvinyo akijifanya mteja. Ni pale alipofunguliwa na kuagiza kinywaji ndipo wenzake watano walifika kwa mpigo wakiwa wamejihami kwa bastola mbili. Waliingia ndani na kuanza kuwadhulumu waliokuwemo. Kwa dakika 8, duka hili liligeuzwa na kuwa operesheni ya genge hili, wateja na wafanyikazi wakifungwa miguu na mikono, wahalifu wakipora kile walichoona cha dhamana: pombe, simu, kipakatalishi, pesa. Kwa wakati mmoja, kuna mteja aliyefika kununua asijue kuna wizi unaoendelea. Alipofika aliagizwa ndani na kuporwa. Rafikie aliyebaki nje kufika kutaka kujua kilichokuwa kikijiri, pia alijipata ndani ya mtego wa wahalifu.
Kulikuwa na simu mbili hapo ndani, kulikuwa na simu zingine mbili za marafiki zangu wenye walikuwa hapa, wakaiba laptop, wakatunyang'anya jewelry kwa mkono, saa, bracelets na nini. Alafu kuna customer walikuja pia wakaingia wakaibiwa simu zao mbili.
Baada ya kupora, wahalifu hao waliondoka na mmoja wa waathiriwa wakiwa wamemfunga mikono. Wakitumia magari mawili, waliendelea na mateso ndani ya gari huku wakiitisha pesa zaidi.
Nikiresist walinichoma na lighter, cigarette lighter ile ya gari mpaka nikawapea pin. Wakachukua simu yangu wakaanza kupigia contacts. Wanapitia contact list, wanaanza kupigia wale watu wenye nimesave kwa simu. So wanawaambia wanahitaji 100,000 na ama waniue.
Waathiriwa walioachwa nyuma waliweza kujifungua na kupigia polisi wa Kikuyu walioanzisha operesheni ya kumsaka kwa kumfuata.
Wahalifu walimtupa eneo la Juja saa 3 baadaye, alikookolewa na polisi waliompeleka hospitalini.
Nina hofu sana, inabidi tufunge mapema kabla hata giza iingie, kwa sababu sasa hao watu wamekuwa wengi na wana terrorize, na so tuna hofu zaidi.
Kisa hiki kinachunguzwa na maafisa wa upelelezi Kikuyu. Polisi wanasema wanawasaka wahalifu hao ambao wanadaiwa kuhusika na visa sawa kaunti nzima ya Kiambu. Waathiriwa hawa walipoteza mali ya zaidi ya shilingi 500,000 huku wakiachwa na majeraha. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tukisalia na taarifa zinazofungamana na masuala ya usalama ni kwamba maafisa wa polisi wamewakamata watu watano wanaohusishwa na magenge ya wahalifu wanaohangaisha wakazi wa Mombasa na Mtwapa katika kaunti ya Kilifi. Miongoni mwao ni mshukiwa sugu aliyekuwa akisakwa kwa muda mrefu. Kamanda wa polisi Pwani Ali Nuno ametoa amri wahalifu waliojihami wapigwe risasi, akisema kuwa msako wa magenge utaendelea. Francis Mtalaki anaarifu.
Operesheni ya kusaka genge la wahalifu lililotekeleza shambulizi hili eneo la Mtwapa kaunti ya Kilifi imewanasa washukiwa watatu. Mmoja kati yao ni mshukiwa sugu. Kulingana na kamanda wa polisi Pwani Ali Nuno, amekuwa akisakwa kwa muda na amekuwa akikwepa mitego ya polisi kwani anamiliki makao Mtwapa na Vipingo.
We will not hesitate to use our firearms. Two were fatally injured in Likoni. And that's how Likoni came quiet. Therefore, where we are justified to use our firearm, we will not hesitate to use the firearm. Mutachimba makaburi hapa Mombasa mkicheza. Sitabembeleza na sitacheka na hii watu. Because this boy was given a bond of 10,000 shillings by the court. The mother is in Saudi Arabia. And therefore, he is operating at his will. Court committed offenses here, there, jumping bails. We cannot allow this.
Kukamatwa kwa washukiwa hawa ni afueni kulingana na maafisa wa polisi na wanawasaidia kwa uchunguzi zaidi, kwani washukiwa zaidi bado wanasakwa. Polisi wanasema kuwa kufikia sasa taarifa walizotoa washukiwa hao huenda zikapelekea kukamatwa kwa washukiwa zaidi. Katika msako huo pia simu hizi, vifaa butu, panga, bangi pamoja na vitambulisho vya waathiriwa wa uhalifu vilinaswa.
Lucky enough, two complainants have come forward. We have seen about 8 identity cards here. These are victims of either robbery or stealing from a person. And two of these victims have come forward.
Katika shambulizi hili ambapo mlinzi huyu katika barabara ya biashara mjini Mombasa alionekana akikatwa kwa panga na genge hili, washukiwa wawili wametiwa mbaroni kufikia sasa, huku mmoja akisakwa na maafisa wa upelelezi.
And one is on the run. The jacket the one of the attackers was wearing has been recovered. A panga which had blood stains was recovered, and the victim has been doing well. He was discharged this week, early this week.
Maafisa wa polisi wamewataka wahalifu wanaosakwa kujisalimisha, kwani msako huo utaendelea.
We are coming for you. So you have only two options, as normally say. You desist and accept salvation. If you are not going to get accept salvation, the second is move out of the coast, entire coast region.
Wazazi vilevile wametakiwa kujukumika ili kuhakikisha visa hivi vimekabiliwa ipasavyo. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Na kwingineko, nayo serikali imewaorodhesha watu 13 kama wahusika wa ugaidi na wafadhili wa shughuli hizo. Watu sasa wamewekewa vikwazo vya kifedha vinavyozuia benki na taasisi nyingine yenye akaunti zao kufanya shughuli zozote za kifedha nao.
13 hao walioorodheshwa ni Wakenya 10, Watanzania wawili na raia mmoja wa Uganda, kwa mujibu wa ripoti ya kamati ya kupambana na ufadhili wa shughuli za kigaidi. Kamati hiyo pia inataka mali ya waliotajwa izuiliwe na wawekewe marufuku na vikwazo vikali vitakavyowakosesha huduma zote za kifedha. Kulingana na taarifa zilizochapishwa kwenye tovuti ya kituo cha kuripoti masuala ya kifedha, waliotajwa ni pamoja na Wakenya Violet Omoyo, Juma Ambare, Zakaria Kamal Sufi.
Jamal Abdi Mohamed na raia wa Uganda Abubakar Swale. Wengine walioorodheshwa ni pamoja na raia wawili wa Tanzania Salehe Brahnui Minja na Jerumani Osama Koja. Wakenya Hadija Isaac Ali, Abdiweli Dubat Dege, Ramadhan Hamisi Kufungwa, Robert Karani Nyokae, Zuena Nakhumicha Machabe na Mohamed Siat Ali. Asasi za usalama zinawaonya watu binafsi na wale wa biashara dhidi ya kuwasaidia waliowekewa vikwazo, zikisema kuwa kufanikisha miamala ya kifedha, uwekezaji wa mali, kuficha umiliki au kukinga biashara ni hatia na kunaweza kusababisha uchunguzi, kutwaliwa kwa mali na kutiwa mbaroni ikiwezekana. Kwa mujibu wa kituo cha kuripoti masuala ya kifedha, wafadhili wamefanikisha ugaidi wa kuvuka mipaka katika mataifa ya kanda ya Mashariki, Kaskazini na Kusini mwa Afrika, wakitoa misaada ya vifaa, usajili wa makurutu, vifaa vya mawasiliano vikiwemo droni, vilipuzi na kuhamisha pesa kupitia sarafu za kripto.
Mtazamaji, nalo biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Emanyi huko Kitutu Chache North, kaunti ya Kisii, kufuatia taarifa kuwa mmoja wao Dennis Bagaka Ombuori mwenye umri wa miaka 39 ameuawa kwenye mapigano Ukraine. Dennis ni miongoni mwa Wakenya walioondoka nchini kwa ahadi ya kupata kazi huko Qatar, ila safari hiyo iliishia kwenye vita vya Urusi na Ukraine. Na kama anavyoarifu Crispin Otieno, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi anasema kuwa tayari Wakenya 20 wamerejeshwa nchini na kuwataka wanaotafuta kazi ughaibuni kuchukua tahadhari ili wasiahidiwe na mawakala.
Kijiji cha Emanyi, Kitutu Kaskazini, kaunti ya Kisii, kimegubikwa na majonzi na simanzi. Hapa ni nyumbani kwao Dennis Bagaka Ombuori. Jamaa, marafiki na wanakijiji wamejumuika hapa kwa maombolezo baada ya kupokea taarifa za kifo cha jamaa huyo aliyekuwa afisa wa zamani wa kijeshi. Taarifa ya kifo chake Bagaka ikiwaacha wengi vinywa wazi, kila mmoja akilemewa na machozi. Dennis aliyekuwa na umri wa miaka 39 ni Mkenya wa hivi punde kupatikana ameuawa nchini Ukraine kwenye mapigano yanayoendelea dhidi ya nchi hiyo na ile ya Urusi. Familia yake ikilemewa hata kuzungumzia yaliyojiri, machungu yakiwazidi. Babake anasimulia jinsi mwana wao alivyoondoka nchini kwenda Qatar kufanya kazi ili kuimarisha maisha yake na ya familia yake.
Kufuatia nafasi ambazo zilitangazwa na serikali yetu ya Kenya, sasa kijana naye akaenda huko kujitafutia riziki.
Mamake Esther Ombori analemewa na majonzi.
Rais wetu, tuone huruma, utusaidie.
Uchungu wa kumpoteza mwanawe umemzidi. Familia ya Dennis ikishangaa vipi Wakenya walisajiliwa kwenda kazi ughaibuni wanajipata vitani.
I think the government is aware of these agents who are recruiting. And the government announced for the job opportunities, and these youngsters, they hoped to go for those jobs. Unfortunately enough, when they were reaching Qatar, they were given different jobs from what they were promised.
Taarifa zilizochapishwa katika mtandao rasmi wa wanajeshi wa taifa la Ukraine likithibitisha kifo cha Bagaka na Mkenya mwingine eneo la Donetsk. Nyumba hii ya Bagaka ndiyo pekee imesalia kama ahadi isiyotimia kwa familia yake, kwani aliwaahidi kubadilisha taswira nyumbani. Waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi sasa akiwatahadharisha Wakenya kuhusu mawakala na mashirika yanayozidi kuwaandaa kuhusu kazi za ughaibuni.
Taifa la Kenya ama serikali ya Kenya imeokoa karibu vijana 20 ambao walikuwa wamedanganywa kwamba wanaenda kwa kazi. Kwa hiyo mambo ya ukora na wale ambao ni wajanja wanakudanganya kwamba utapata pesa kiasi fulani, utalipwa hivi, utalipwa hivi.
And one of the questions we are asking, that is it possible for over 500 Kenyans to be duped to go to illegal recruitment without the eye of the intelligence?
Bila shaka ni huzuni usio na kifani katika kijiji hiki, familia ya Dennis ikiachwa na maswali chungu nzima kuhusu kifo cha mpendwa wao, na sasa wakiwa na wito kwa serikali Kutoa jinsi ambavyo mwili huo utakavyorejeshwa nchini ili hafla ya mazishi uweze kuandaliwa kwa mujibu wa tamaduni za jamii ya Abagusii. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Nalo shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS limedhibiti moto uliokuwa umezuka na kusambaa kwa kasi katika mbuga ya kitaifa ya Ziwa Nakuru. Moto huo ulichukua zaidi ya saa 6 kuzimwa, ulizuka siku chache tu baada ya moto mwingine mkubwa kuzuka katika mbuga ya Mlima Longonot. KWS kumradhi, ikiwaonya Wakenya kujiepusha na kuwasha moto kiholela hasa wakati huu wa msimu wa kiangazi. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Zilikuwa jitihada za mchwa kutoka kwa maafisa wa kulinda misitu, maafisa wa polisi, zimamoto pamoja na wakazi wa maeneo yaliyo karibu na mbuga ya kitaifa ya Ziwa Nakuru kuuzima moto uliokuwa ukisambaa kwa kasi baada ya kuzuka saa 10 jioni siku ya Ijumaa. Moto huo unadaiwa kuanza katika mtaa wa Lakeview kabla ya kusambaa hadi eneo la Honeymoon Hill. Maafisa kutoka vitengo tofauti walitumia kila njia kudhibiti moto huo usiku kucha. Hatimaye waliweza kuuzima, ingawa athari zake zinaonekana wazi, huku eneo kubwa likiwa limeteketea. Hata hivyo, hakuna aliyejeruhiwa. Shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS sasa linawaonya Wakenya kuepuka kuwasha moto karibu na misitu na mbuga kutokana na msimu wa kiangazi kuongeza hatari ya moto kusambaa. Kisa hiki kinajiri siku chache tu baada ya moto mwingine kuzuka katika mbuga ya mlima Longonot mwishoni mwa mwezi Januari na kusambaa katika maeneo kadhaa ya mbuga hiyo kabla ya kuzimwa. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.
Mnaweza enda huko kwa simu.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa yake Willy Lusige, tuchukua mapumziko mafupi, lakini kama nilivyokufahamisha hapo baadaye itakuwa fursa ya kujua hawa walioa huwa wanafundishwa nini kabla waingie kwenye ndoa. Je, yale mafunzo ambayo wanafundishwa ni yapi? Tutazungumza na hao walioa baada ya muda usio mrefu. Tunaangazia juhudi za kina mama huko Narok kupiga teke ukeketaji. Naam, karibu tena mtazamaji. Wakazi wa kijiji cha Kapkembu, kaunti ya Nakuru wanaitaka mamlaka ya KeRRA kujenga barabara ya Kapkembu kuelekea Mwangate ambayo imekuwa katika hali mbaya kwa zaidi ya miaka 5. Hali imesababisha kufungwa kwa kiwanda cha chai huku mazao ya shamba pia yakikosa soko. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, wakazi hao waliwashutumu viongozi wa kusalia kimya badala ya kuzingatia masaibu wanayopitia.
Taswira katika barabara ya Mwangate kwenda Kapkembu imesheheni mitaro ya aina hii inayotishia sio tu usalama wa wasafiri bali pia hali ya uchumi ya kijiji hiki. Kiwanda cha chai cha Chemosain kilifungwa mwezi Oktoba mwaka jana kutokana na ukosefu wa magari ya kusafirisha majani chai hadi kiwandani.
Most of this work was being done by private transporters. So private transporters, because of vehicle maintenance, breakdown, wali withdraw. Sasa tukabaki kwamba tunatumia our own fleet, but iliendelea kuharibika mpaka hata kuvuruta na tractor ikakuwa ngumu zaidi, so hatukuwa na option nyingine ila kufunga factory.
Tunachuna majani chai kwa saa hii imekuwa ni shida. Tunauzia majani yetu upande wa Kericho, ingine inaenda Bomet, ingine inaenda mbali huko area ya Olenguruone, na ni shida majani chai ipite. Watu wanapepa kilomita mingi. Grade 1.
Kwa mujibu wa wakazi, barabara hii yenye urefu wa kilomita 24 imekuwa katika hali mbaya kwa muda wa miaka 5. Kwa sasa wanakodolea macho uchochole kutokana na ukosefu wa soko la mazao yao.
Ukiita lori ya viazi wanakataa. Sasa wenye wanasema wacha tukuje tuchukue, wanapima ile kinia ya 100. Sasa tuko na hasara mingi. Maziwa tena, tuko na maziwa lakini gari anakosa ya kuchukua.
Tuko na hofu saa hii barabara itaharibika zaidi, hatuna hata vitu vya kuleta vizuri, tunahangaika sana na tunaona mvua inataka kuja.
Utusaidie tafadhali, serikali yetu tutengeneze hata kilomita 1.
Mwaka jana mamlaka ya KeRRA ilitangaza kandarasi ya ujenzi wa barabara hii, ila hadi sasa hali bado ni tete. Wakazi wakiwataka viongozi kuwajibika na kuisukuma mamlaka hiyo kufanikisha ujenzi huo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na wanawake walioathirika na ukatili wa ukeketaji kaunti ya Narok wameungana ili kupambana na jinamizi hilo. Wanawake hao wameunda kikundi kinachowapa ushauri nasaha na mafunzo ya kujiendeleza kiuchumi ili kuwawezesha kujiinua na kuwaokoa wasichana walio kwenye hatari ya ukeketaji katika maeneo yao. Susan Dunda anaangazia kundi hili la wanawake ambao wamegeuka mabingwa wa kukabili ukeketaji katika jamii zao.
Katika eneo la Suswa, kaunti ya Narok, tunafika katika boma la Stacy na Sinkoi katika kijiji cha Oldonyo Onyokie, eneo la Suswa. Stacy anafungulia kondoo na mifugo wengine kwenda malishoni. Machungu aliyopitia akiwa mchanga yamempa ukakamavu wa kuendeleza kampeni ya kuwalinda watoto wa kike wasidhalilishwe kwa kukeketwa kama alivyofanyiwa.
Kwa back in 2009 ndio nilifanyiwa ukeketaji. Nilikuwa nataka kuwa daktari na sikuweza kuwa, sababu kwa mila wakati ukifanyiwa ukeketaji wanaambia msichana amka, sasa umekuwa mama. Mama anaamka anaenda kufanya mambo ya wamama.
Madhila aliyopitia yalimwathiri kiakili, kiafya na hata kukatiza ndoto yake ya kuwa daktari. Isitoshe, Stacy alilazimika kuwa mama utotoni kufuatia dhuluma hizo.
Mambo yao ya kujifungua ni ngumu sana. Haezi jifungulia nyumbani. It is very risky kwa sababu hiyo mahali inabakingi ikiwa ni scar. So mama akienda kujifungua inaenda tena kukatwa ya upya.
Si yeye pekee anayepambana na mzigo wa dhulma katika boma jirani ni Rachel Kapusia. Anasimulia ukatili aliofanyiwa uliompokonya ndoto yake ya kuwa mwanariadha.
Mimi nilikuwa nakimbia wakati nilikuwa mdogo, but wakati nilikeketwa, hiyo kuendeleza hiyo ukimbiaji yangu iliisha. Nguvu yenyewe mimi iliniishia, sijui iliisha aje. Na pia mimi sasa nikijifungua napatanga difficulties. Watoto wawili nimefanyiwa operation kwa sababu hiyo kupush huyo mtoto na hiyo scar, it's really something ambayo ni uchungu na ni mbaya. Nimepitia mengi.
Enzi zake kumkeketa msichana kulikuwa ni jambo la kujivunia.
Nilikuwa class 7 by then. I was just but young. Na niliona tu wazazi wangu wameandaa karamu nzuri hivyo, na tulikuwa wengi, tulikuwa wasichana kama wanne. Najua boma ingine neighbor walikuwa wamepitia, so hata wewe ungetoroka kwa sababu ulikuwa unaambiwa huwezi kuwa mke. Sasa sisi tulikuwa tuna believe by then you have to pass such a right, but I thank God lucky enough nilioleka na mume na nusu, kwa sababu yeye ndiye alikuja kuniendeleza na masomo.
Rachel na wanawake wenzake wameazimia kupambana na ukeketaji. Wameunda kikundi cha Naretoi ambapo wao hujumuika na kutiana moyo. Kupitia kikundi chao wamewekeza na kuanza biashara zinazowapatia fedha za kuwalinda na kupiga jeki masomo ya wasichana. Suala la ukeketaji bado ni changamoto kubwa nchini.
Tunakuta watoto wanapelekwa Tanzania ama watoto wa Tanzania wanaletwe Taveta. Wanatumia sasa madaktari kufanyia watoto ukeketaji. Hapa Taita Taveta tunakuta ya kwamba watoto wachanga sana chini ya miaka 5 wanafanyiwa ukeketaji.
Japo Kenya inatarajia kukomesha ukeketaji kufikia mwaka wa 2030, bado kaunti za Wajir, Samburu, Marsabit, Mandera na Isiolo zinakadiria zaidi ya 70% ya visa vya ukeketaji. Takwimu za mwaka wa 2022 za shirika la kitaifa la takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 14.8 ya wasichana na kina mama wenye umri wa miaka 15 hadi 49 walikeketwa. Visa hivi vimepungua kutoka asilimia 37.9 mwaka wa 1998 hadi asilimia 21 mwaka wa 2014. Katika maeneo ya mashambani, asilimia 18.
9 ya wasichana na kina mama hukeketwa huku asilimia 9.7 ya ukeketaji ikifanyika katika maeneo ya mijini. Baada ya kina mama hawa kujua madhara ya ukeketaji, waliungana pamoja kama kikundi cha Naretoi na kuanza kampeni ya kupinga na kuhamasisha kina mama kuhusu ubaya wa ukeketaji kwa mtoto msichana. Susan Dunda, Runinga ya Citizen, Suswa, kaunti ya Narok.
Naye Lesi Njeri Nyamu, mwanawe mwanahabari wa Royal Media Services anayehudumu huko Naivasha, Ann Ngige Nyamu na Samuel Nyamu amezikwa nyumbani kwao Injinia, kaunti ya Nyandarua hii leo. Lesi Njeri mwenye umri wa miaka 12 aliaga dunia baada ya kuugua tarehe 31 Januari mwaka huu. Jamaa marafiki walijumuika na kumpumzisha Lesi katika hafla iliyojaa huzuni tele. Wafanyikazi wa kampuni ya Royal Media Services wakiongozwa na mkurugenzi wa huduma za wafanyikazi Rose Wanjohi wakitoa rambirambi zao kwa familia ya Ann.
Brought calmness.
I am convinced in my heart that I gave her the best gift as a mom would give her own, and this gift, I named it Teaching Her Christ. That night before we gathered for night prayers, she said, "Mom, I already prayed for myself and I am okay." For some reasons, she insisted the prayers she prayed were enough. She took some time to recite all the Bible verses that she had learned through the years. Psalms 24 verse 4 is my portion, that even though I walk through the valley, the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and my staff, they comfort me. May our daughter Lizzie soul rest in peace.
Lamentation 3:22. Because of the Lord's great love, we are not consumed. You will not be consumed. For his compassions never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness. This pain, as we take it back to God, it will bear a purpose that will please the Lord.
Kenya yailaza Tanzania 1-0 katika uwanja wa Ulinzi. Na mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika mazungumzo kama kawaida ndani ya Bi Msafwari, tukiwa naye akiwa katika kaunti ya Mombasa pamoja na Miriam wa Migomba akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Na kumbuka, kama umefuatilia katika majuma mawili yaliyopita, umekuwa na msururu wa hoja ambazo ni za kimsingi mno. Tulianza ndoa kwa ujumla, tukaja kwa kinachofunzwa mwanamke kabla ya kuingia kwenye ndoa, na katika siku ya leo tunaangalia ni kipi ambacho mwanamume wanafunzwa kabla kuingia kwenye ndoa. Je, wanayofunzwa yana umuhimu ama yana umuhimu? Tutasikia kutoka kwa Bi Msafwari na Miriam wa Migomba. Tuanze na Bi Msafwari ukiwa Mombasa. Je, hii hoja ni kwamba je, ni mambo gani ambayo mwanamume huwa anaelezwa kabla akaanze maisha yake ya ndoa?
Mi huwaona sana huwa wanafundishwa wakaambiwa kwamba kabla hamjafunga ndoa kabisa, kwanza uhakikishe uko na vyombo vya nyumbani kama vile kwa mfano kitanda, uwe na jiko la kupika, uwe na vyombo vya jikoni kwa mfano vya kupikia. Utakani uanze kuoa kabla haujakuwa. Wajua kuna wengine zamani alikuwa anaweza kuwa nyumba ni ya room moja ameweka curtain, lakini pale alipoweka curtain ni godoro liko chini. Kwa hivyo sana huwa wanafundishwa wahakikishe kwamba wako na vitu vile vya kuanzia ndoa. Usiende tu kwenda kuoa msichana wa watu na vitu kama vile ambavyo nimevitaja haviko. Kwa hivyo sio kwamba hawafundishwi, wanafundishwa, isipokuwa tu ni vile wanavyofundishwa watakuwa pale wameketi, lakini wakati wakiingia kwenye ndoa ni kama kwamba hawakufundishwa. Ni unakuta kwamba mtu anamwachia yule mke kabisa majukumu, lakini kwa kweli huwa wanafanyiwa counseling na wanaambiwa vile vitu vya muhimu ambavyo vinatakikana kwa mtu kabla hujaoa ukaweze kuwa navyo ndani ya nyumba.
Na Miriam, kama unanipata, ni masuala gani? Maanake ukiangalia huwa kuna mjadala kwamba labda wanawake ndio wanapitia katika ule msururu wa mafunzo mengi, lakini wengi wanasema kwamba wanaume labda wanafunzwa machache. Je, wewe unaweza kutuelezaje kuhusu hili?
Mara nyingi wanaume huwa hawafundishwi, Lakini mara chache wanaume wanaweza kuambiwa, na hasa aliyebahatika kuwa na babu, kuwa na baba mkubwa ama baba mdogo ama mjomba, lakini tayari ambaye aliyepita kwenye ndoa. Lakini kuna wale baadhi ya sasa hivi vijana wengi wao wanapoenda kuoa ni mara chache sana kuweza kuambiwa vile vya ndani, ama anapokaribia kuoa ni mara chache sana, lakini wengi wao wanakwenda kujifunzia humo humo ndani ya ndoa, na inafika mahali wanashindwa kustahimili yale ambayo wanayokutana na wake zao. Mfano, mimi naweza nikamwambia kijana ambaye anayetaraji kuingia katika ndoa, anapotaka kuoa atafute mke, sio mwanamke. Hili la kwanza. Lakini la pili, asioe kwa sababu ana rafiki yake ameoa. Inawezekana rafiki yake aliyeoa ana ule utayari wa kuoa. Utayari.
Naam, naona kwamba kidogo angavu inatupiga chenga, lakini tutarudi kwake kwa Miriam atueleze. Alikuwa anasema kwamba mtu akitaka kuoa atafute mke, asitafute mwanamke. Sijui umemwelewa vipi hapo Bi Msafwari? Anasema tafuta mke usitafute mwanamke.
Namuelewa. Vile anasema ni kwamba usitafute mtu ambaye haeleweki, ndio huyo ambaye ndio nafikiri ndio mwanamke, lakini mke ni yule ambaye ameelewa. Lakini kwa upande mwingine ningemwambia Miriam hapa, tuseme nitasema kwamba ni Kenya, mi huona wanaume wakikutanishwa pamoja, wanafanywa counseling, mwanamume anafundishwa yale yake anatakikana, na mwanamke pia anafundishwa na wale kina mama yale anayetakikana. Kwa hivyo si kwamba ati wanaume hawafundishwi, isipokuwa wanaume hawafundishwi kama vile watu tunafanyia wasichana bridal shower, ama tutasema Mombasa sana wamezoea kuita kitchen party, lakini wanaume nao pia huwa wanafanywa counseling na mapastors. Alafu na kama ni kwa mfano imefika wakati kuna nini hilo masomo hupangwa sasa, kama ni miezi kadhaa, wanaenda wakifanyiwa mafundisho, wanafundishwa, isipokuwa katika mafundisho yao wao ndio wa kwanza kabisa kukosa kuyatii, na kukosa kutii kwao ndio kunaleta hasara na ndoa kuvunjika. Kwa siku hizi unakuta kwamba ndoa zinavunjika kwa haraka, lakini kama wangetii yale ambao huwa wanafundishwa, maanake wanafundishwa maneno yale ambaye yako katika Biblia. Sasa kwa hivyo ni yale mambo ambayo yanafaa wayashike ndio waendelee na ndoa zao, lakini huwa wanapuuza kwa haraka, ndio unakuta kwamba ndoa hazidumu za sasa.
Na bila shaka anasema kwamba lakini ukiangalia sana wanaume wengi wakifunzwa, unapokuwa wanakaa wakishauriana, ukiona jumbe anasema wanafunzwa kitu kimoja tu wao, cha kitu kimoja cha kwamba mridhishe tu mke wako, anajua hilo tu ya kumridhisha mke. Haya mengine ya kuwa sijui mvumilivu sijui nini, hayo huwa machache sana. Miriam, wanaambiwa tu kwamba ukienda hakikisha kwamba ana mwelekezi wangu huko anajaribu kunipa maneno ya kuyatamka, lakini siwezi yatamka kwa sasa. Kwa hiyo wanashauriwa masuala tu machache, wanaenda kukutana na mengi katika ndoa, kwa mengi hawana ufahamu nayo.
Ni kweli Rashidi, nataka nifike mpaka hapo nilipoweza kuzungumza ni kwamba leo hii kuna mtu anaoa kwa sababu rafiki yake ameoa, lakini kumbe yule rafiki yake yuko tayari kuoa na ameoa kwa sababu inawezekana kuna mwingine ameshanunua kama alivyosema Bi Msafwari, mwingine ana kila kitu, anasema sasa hapa nimepungukiwa mwanamke, kumbe amepungukiwa mke. Lakini kuna mwingine yani hana chochote, lakini tayari ana uwezo wa kifikra wa kukabiliana na ndoa. Lakini wengi wao baadhi hawana uwezo huo wa kukabiliana na ndoa. Kwa sababu gani nazungumza namna hiyo? Ndio tunaporudi pale anapoambiwa kuwa mvumilivu. Kuna mwingine anajiuliza, nikiambiwa kuwa mvumilivu ndani kuna nini? Sasa naomba labda mimi niidadavue kwa kina. Unapooa huyo mke, ndio maana akasema kuna mwanamke na kuna mke. Mke leo hii ana uwezo wa kukusikiliza kwamba mke wangu sitaki moja, sitaki mbili, sitaki tatu. Alafu mimi leo hii Bi Msafwari akiniambia Mariam, naomba twende Stefano, naambia mume wangu kanizuia. Lakini unapooa mwanamke ukamkataza sitaki moja, sitaki mbili, sitaki tatu, kaambia he, wewe unanikataza wewe kama nani?
Umeelewa? Lakini kama hujawa tayari wa kukabiliana na hiyo, ala, basi kama wewe unajua huu, basi mimi najua hule. Lakini ninamwambia mwanaume ambaye leo hii anayetaraji kuoa, lazima akutane na hivi vitu. Inawezekana kabisa kwamba socks mume ukaniuliza soksi yangu iko wapi, kwa sababu mimi na wewe juzi na jana tuligombana, nikakujibu chochote nachoweza kukujibu, sijui iko wapi, tafuta mwenyewe. Hiyo ndio ndoa, tuongee ukweli. Lakini inafika mahali kwa sababu mimi na wewe tumegombana, mume unahitaji tendo la ndoa, mimi nikakwambia sitaki na wala sijisikii na wala sina huo muda na wala sina huo mpango. Hiyo ndio ndoa. Lakini umerudi unataka kula, umeondoka toka asubuhi mpaka jioni, kumbe mimi na wewe jana tuligombana, mimi naamka na hasira zangu za ugomvi, unarudi mume anataka kula, nakwambia sijapika. Kwa nini? Ninaumwa. Kumbe jana tuligombana. Hiyo ndio ndoa. Lakini wakati mwingine unaporejea nyumbani unasema mke wangu nimerudi, hata kuniuliza hali, nikuulize hali we kama na ha. Yaani nikwambie kitu tena, una bahati umenioa tu kwa bahati mbaya. Mimi nitakiwa niolewe na Rashidi, wewe tu Robert umenioa kwa bahati mbaya. Hiyo ajiandae mwanaume ambaye bado alikuwa hajajiandaa akakutana na hicho kitu. Ndio maana nikasema kwamba kuoa sio kazi, kuoa sio na biashara nzuri. Kuoa, unapotaka kuoa lazima uelewe ndani ya nyumba kuna kupishana, na upishano wa lugha. Sisi wanawake tunajijua, midomo yetu huwa ni michafu. Naweza nikakujibu chochote ukachukua hatua ya kunipiga. Sasa kama wanasema lazima tukubali, mwanamme ukiwa saa 7:30, basi mimi mwanamke nikiwa saa 7:30, hapo ndoa hakuna. Lakini kama mwanaume uko saa 7:30, mimi mwanamke niwe saa 4:20 asubuhi. Hiyo ndio ndoa.
Kina Faiza izafika sana dakika 20 kweli, atabaki huko kwa saa 7:30, naona mpambane huko juu. Lakini nafikiri kuna mafunzo ambayo unaweza kupata kwamba kuingia katika ndoa mwanamume lazima uwe na busara ya kwamba mwenzako akiwa labda pengine amekasirika, wewe unakuwa mwelewa wa kurudi chini, na akiwa labda pengine yeye amepandwa kwa hasira, na wewe pia usipandishe hasira, mtaweza kusaidiana. Lakini kuna kitu chingine ambacho pia Bi Msafwari ningependa kukuuliza, kwa sababu kama unavyosema kuna watoto siku hizi ama kuna watu ambao labda pengine hawana bahati, baba alifariki, hawana, wamelelewa tu na jamii ambao wanaingia katika ndoa. Kwa maelezo yake Miriam ni kwamba ukibahatika kupata watu waliotangulia watakutayarisha kwanza kwa safari ambayo unaenda kuianza, maana sio safari rahisi na sio safari ngumu, yategemea utakavyoichukua. Je, kwa hawa ambao huwa hawana wale ambao wanawaongoza unaweza kuwashauri vipi? Maanake pia wao wanataka ndoa zao zidumu.
Lakini hata wale watoto ambao hawana wazazi, kwa mfano walifiliwa na wazazi wao wote, hata watoto siku hizi hawafundishwi na wazazi. Watoto wanafundishwa na kina mashangazi na kina mauncle, na sana katika vile vikundi ambavyo kama kwa mfano kanisani utakuta kwamba watu wanafundishwa kanisani. Hata sijaona mtu ameketi na mama akamwambia mwanangu ukiolewa itakuwa hivi. Watu wanafundishwa katika kundi vile ambavyo wamejiunga nao, wakaita kufundisha pale ambapo wameamua kwenda kukutania. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye alifiliwa asiwe na wasiwasi, kwa sababu watoto hawafundishwi na wazazi ndani ya nyumba, wanafundishwa na mashangazi, wanafundishwa na wajomba, Na pia kama wanaona labda hawa wajomba na mashangazi wako mbali, na wakaribisha kwangu waje nitawafundisha, lakini wasiwe na shida kwamba hawana wazazi wamepungukiwa na kila kitu. Hawawezi kupungukiwa na kila kitu, sisi tuko hapo.
Na Miriam, kuna jumbe ambazo zimeweza kuingia hapa ambazo kwa kweli ukiangalia ni idadi ya wanaume wengi wanazungumza kwamba sana huku kwa wanaume ukioa waambiwa tu ukiingia changamka changamke wakishe amepata mimba ama amejifungua. Yaani hilo ndilo ambalo utaambiwa na wazee wako. Wewe changamka, na kama labda pengine alifanyiki, kila siku unaulizwa uko sawa kweli, kuna shida gani? Kuna nafikiri ndio ushauri peke yake ambao wazee wetu wanawapa watoto wao kwamba vipi, mbona tukuelewi? Unalizungumziaje hili Miriam? Kwa sababu linapata wanaume wengi.
Hilo Rashidi, anapoingia kwenye ndoa na kuweza kupata mtoto, naweza akasema huo ni mpango wa Mungu, sio mpango wa mwanadamu.
Ehe, japokuwa mzazi anaweza akakuuliza, kwa sababu sasa hivi hali imebadilika. Inawezekana changamoto akawa nayo, unaweza ukasema changamoto akawa nayo nani? Akawa nayo labda mtoto wa kike, kumbe changamoto akawa nayo mwanaume. Na changamoto wakati mwingine mwanaume asiwe nayo, akawa changamoto nayo mtoto wa kike. Na ndio maana siku hizi mimi hata napenda kutoa elimu kwamba unapotarajia kuingia katika ndoa, kwanza lazima muende hospitali mkacheke, muangalie homoni zenu ziko sawa, ili mababu na bibi wasiwaite, na nyie tayari mnakuwa mmeshajiandaa katika hilo.
Naam. Kwa hiyo unasema kwamba hili lisiwe shinikizo kutoka kwa wazazi, iwe ni kitu ambacho tunasubiri kudura za Mwenyezi Mungu, kwa sababu nafikiri
Yani hili sasa hivi Rashidi, lisiwe shinikizo kutoka kwa babu, kwa bibi, kwa wazazi, ni mpango wa kwao wenyewe ambao wanaotarajia kuingia katika ndoa, ili kesho na kesho kutwa zisiende kuona shutuma kwamba mbona mtoto wangu wa kiume mpaka leo hajamsababishia ujauzito huyu mwanamke, au mtoto wangu wa kike mbona mpaka leo hajapata ujauzito kupitia mtoto wa kiume. Wao wenyewe wanakwenda kucheki, kwa sababu lifestyle ya mwanadamu sasa hivi imebadilika kwenye vyakula. Hilo mimi nataka niwashauri hiyo, na sio kigezo cha kusema kwamba ndio ambacho kinachoweza kulinda ndoa. Unaweza ukashika mimba na unaweza ukaachwa, na unaweza usimshikishe mimba na unaweza mkaachana vile vile, lakini ndoa siku zote huwa inapangwa na Mwenyezi Mungu. Lakini wawili wenyewe ndio wanaweza kuijenga ndoa kwa kuanzia, hata kusema kwamba tusianze kujenga kwanza, tuangalie kwanza, tuilinde ndoa yetu tupate mtoto, na baada ya kupata mtoto wao wenyewe, kwa sababu sasa hivi teknolojia imebadilika. Hata kama unaweza ukaona mwanamke hajapata, hana uwezo wa kushika ujauzito, lakini ukaenda hospitali wakafanyiwa check up, mbegu zikatolewa mwanamke zikapelekwa kwa mwanamke, akapata ujauzito. Siku hizi sio kama sasa zamani, enzi zetu sisi.
Lakini Miriam, labda pengine kuna wale wazazi wengine unapokuwa umekaa naye na labda umemwambia kwamba mzee ama mjomba, mimi nimeamua kwamba alikuwa nafikiria nataka kuoa. Cha kwanza nakwambia kwamba wewe unataka kuoa, ni mashine ama sasa nataka kwambia tu mwanangu, hiyo ni mashine. Yaani kwamba ndio kitu cha kwanza kutoka kwa mzazi wako anakuuliza ni mashine mwanangu ama umekurupuka?
Hilo ni kweli, kwa sababu usije ukaenda kuoa kumbe wiki utagi udonoi upo upo tu. Umeona?
Ehe. Ukimaanisha nini Miriam?
Kwa sababu wakati mwingine naweza nikakwambia bwana, mimi gari yangu nataka unitoe hapa unipeleke Mombasa. Gari yako hata kutoka kufika Namanga haifanyi kazi. Sasa tutafika kweli kama exhaust imepasuka, rejeta linavuja?
Niseme kitu Bi Msafwari.
Naam.
Umesikia hilo swala mbona
Wapunguze mtafuno tafuno, na hii mtafuno pia inachangia. Nimelisikia vizuri sana, nakwambia wapunguze mitafuno, mitafuno nayo imezidi sana. Hiyo mitafuno ikiwa sana nayo pia gari laweza kukwamia na manga kweli.
Semi kitu na kwa nafikiri mnachokizungumza kama nimeweza kuelewa Miriam na Bi Msafwari kwamba kuna haja sasa hivi kuwa na utaratibu wa vijana kupata mafunzo, kwa sababu ukiangalia kama unavyosema ni inategemea na wanaokuzunguka. Lakini je, kimaoni yako Miriam, unaona kwamba itakuwa busara zaidi tuwe na tamaduni ya kuwafundisha, kuwapa ushauri kabla waamue kuingia kwenye ndoa? Unapigia debe hilo swala?
Kabisa.
Labda kwa hao wanaume, lakini wanawake tayari wako na mafundisho.
Rashidi,
Naam. Naam Miriam, alafu tumalize na Bi Msafwari.
mimi nataka kusema yani, iwe mwanamke iwe mwanaume lazima, kwa sababu mafunzo wanayopewa Rashidi wanawake ni mafunzo ya kumtuliza bwana, sio matunzo ya kumjenga mume. Umenielewa? Nimeshaambiwa nikiingia ndani nivae kanga moja, nikiingia ndani nimpe mume wangu hiki, nikiingia ndani, lakini yule mume lazima nimuelewe. Siku amerudi leo namwangalia, Rashidi leo naona kama hajacheka. Kumbe Rashidi kagombana na bosi wake. Namtuliza vipi mimi Rashidi? Lazima nimtulize kwa kinywa changu, simtulizi Rashidi na mwili wangu. Ni kinywa changu ndicho kinachoweza kumtuliza Rashidi. Rashidi, nakuuliza habari za kazi mume wangu, mbona leo nakuona umebadilika, sijakuzoea hivyo. Rashidi nakuvuta, hatimaye unaniambia Rashidi, leo mimi nimesimamishwa, leo umesimamishwa kazi. Mimi nakushika bega mume wangu, nakwambia Rashid, mbona mimi wakati unaniona ulikuwa huna kazi, maisha yetu yatakwenda. Kumbe Rashid ulikuwa unaniwazia mimi, utaniambia nini mimi Mariamu wewe umesimamishwa kazi?
Semi kitu, lakini je, wapo hao wa kukuzungumzia kwa sauti hiyo ya utaratibu na kukuambia mpaka ufunguke useme kinachokusibu? Wapo, lakini wachache mno sana. Ukibahatika shukuru Maulana, kama hujabahatika usikate tamaa. Mimi naitwa Rashid Abdalla, tutaendelea na mada nyingine Jumamosi inayokuja, lakini cha ukweli ni kwamba kabla waingie kwenye ndoa tuwashauri ili wasiharibikiwe katika maisha yao ya ndoa.